Shika la kwako pia, nchi yangu kwanza, chuki zako kaa nazo. Mimi kando na uzalendo ndo mpango. TC, yeah.
Kumekucha, stuka uweze kwenda kwenda kwenda, jenga future, sona chenga uweze lenga lenga, weka nukta, sichonge ngenga ngenga, kujitenga tatushusha, weka nukta.
Tushukuru tumetunukiwa bahati ya amani, basi tuombe nuru atatuangazia hata gizani, na wala sijuti kuzaliwa Tanzania.
Sijuti, sijuti, sijuti tupendane.
Tanzania ndiyo nchi yangu, maadili, weledi ndiyo roho ya taifa langu. Uzalendo ndio dira na mwongozo wangu. Nchi yangu kwanza, mengine baadaye.
Tuna deni kubwa na kazi hii ni lazima tuifanye kwa ujasiri mkubwa, tuifanye pamoja na mikono tushikane.
Ugomvi wa vyama mimi naona hauna maana, tunajenga nyumba moja, sa kwa nini
Kiona tuna yumba ujue tumewasahau wahenga. Tanzania ni kama nyumba, wote tuna haki ya kuijenga, so siache mlango wazi ili mgeni abishe hodi, vizazi na vizazi vifaidi matunda ya kodi.
Najivunia Tanzania wenye power, na uaminia huu upendo ndiyo dawa. Tushikilie na usiponyoke, right? Tujisifie sehemu yoyote, right?
Ulianza udogo ukakazana mwendo, wakasema vijana njoni tulijenge. Kwa mavumbi na jasho hawakujali mateso, walichoweza ni kesho ya sisi watoto. Nchi yangu ni urithi wangu, zawadi ya pekee nitaitunza.
Nchi yangu ni urithi wangu, yeah. Zawadi ya pekee nitaitunza.
Nchi yangu ni urithi wangu, zawadi ya pekee nitaitunza. Nchi yangu, nchi yangu ni uhai wangu, ni uhai wangu, zawadi ya pekee nitaijenga.
Wakaja vijana wakasikilizana, wakasema hello hello Tanzania.
Undugu wa damu, tusibadili mwenendo, tulinde tudumishe Utanzania.
Kwa machozi na jasho, tukaze na mwendo, tuiwaze kesho ya ndugu zetu wadogo.
Nchi yetu ni urithi wetu, zawadi ya pekee tuitunze.
Nchi yangu ni uhai wangu, zawadi ya
Kigoma nacheza mchiriku mdumange baikoko Muheza.
Ekechibuku rubisi ya mambege tapendeza msosi ukieka machalari hapo mzee umeshaniweza.
You are the bar on the beat. Aga, aga.
Hey, mama, mama, we.
Aga,
Tanzania yetu. Mama we, mama wewe.
Tanzania wangu ni muungano wetu, tofauti zetu zisibadili kitu.
Utanzania wangu ni muungano wetu, na tofauti zetu zisibadili kitu.
Tulinde, tudumishe, tulinde Tanzania. Tulinde, tudumishe, tulinde Tanzania.
Na uzalendo zingatia, tusisikize maneno kuambiwa kuambiwa. Tushirikiane, tusibaguane, sisi ni wamoja. Kudumu ni na hakika ni juu yetu.
Wachache wanaotuzingua kutumia siasa kutusumbua, tusiache kuwakumbusha umuhimu wa Tanzania.
Mimi ni sehemu ya moja wetu, kudumu na hakika ni juu yetu, yetu.
Wachache wanotuzingua kutumia siasa kutusumbua, tusiwache kuwakumbusha umuhimu wa Tanzania.
Lugha moja, kabila 120. Hii ni hoja, utu, utamaduni na kujiamini.
Hekima, busara, bahari ya chumvi vinahitajika kulinda muungano. Yeah. Sisi wamoja, we keep it true. Yeah. Familia moja, we keep it true. Yeah.
Sini baba moja mama mbalimbali, yeah. Hivyo ni damu moja, shetani kaa mbali, yeah. Bendera moja la rangi mbalimbali, yeah. Shetani kaa mbali, yeah. Shetani kaa mbali, yeah.
Asante Karume baba na Nyerere kwa amani. Muungano tunajivunia wa bara na visiwani. Tembea kifua mbele, amani ikiwa kwenye kilele.
Tunatembea kifua mbele, amani ikiwa kwenye kilele.
Amani na upendo ndo urithi tulioachiwa, hata bibi babu walishatuambia kwamba sisi ni ndugu, inatubidi kupendana, si kutengana, ni kosa kubaguana.
Bado naitaka Tanzania ndo nchi yangu naijua, sita fulani sijui ghasia, naona shida mnanzingua. Nchi moja toka nazaliwa, toka nazaliwa, zinashangaza akili zako unapokusudia kuigawa.
Hakuna wa kulaumu ikiharibika.
Muungano Tanzania.
Sisi wote pamoja tukiwajibika.
Rhymes of Magic Attraction. Nadhuru kwenye kaburi la babu yendo analia, nyeusi itakuwa nyekundu bendera ya Tanzania. Wasisi wakitoa machozi umekufuru dunia. Oh my God, hivi mnafata wosia walotuachia?
Muungano ulianza kwenye uumbaji wa Mungu. Ardhi mwenzake mchanga na miamba, mti na mti msitu, mtu na mtu familia, familia na familia ukoo, ukoo na ukoo, jamii kubwa ya Tanzania. Utanzania wetu ni muungano wetu. Neno ningejua siku zote mwisho safari.
Tumeshaionja Tanzania ya leo, tumekula vya kwake, tumekunywa vya kwake. Tanzania ya jana ilitengenezwa na wajana, tumeifaidi leo kwa kazi waliofanya. Tuwatengeneze wale wajao, waikute iko salama. Tanzania ya neema, Tanzania yangu, nakupenda, nakuombea. Oh, Mola akulinde, alinde mipaka yako, akulinde, linde anga lako, ardhi yako, Mola.
Kinachoipa fahari nchi yetu sio pekee milima, mbuga na wanyama, bali mioyo inayoona fahari ya kuitwa Mtanzania mzalendo. Kinachoipa ukubwa nchi yetu si mipaka pekee wala wingi wa watu, ila ni moyo wa kukubali kufa, wa kupigania maslahi yake.
Mola akulinde Tanzania yangu, akulinde Mola, Mola akulinde, alinde watoto wako wote. Mola, Mola akutunze. Yeah. Mola akutendee mema, akulinde nchi yangu.
Mola, kumbuka damu na machozi ya waliotuwekea misingi, damu yao na machozi ikawe rutuba ya kusitawisha vizazi vijavyo. Ardhi yetu tuipandapo mbegu, ikatupe chakula cha kutosha, ikawakatae wanaotaka vurugu, ili nchi yetu idumu milele.
Mola akulinde Tanzania yangu, oh, akulinde Mola akulinde, usipatwe na mabaya na magonjwa na ajali na majanga yawe mbali nawe Tanzania. Mola, Mola akulinde Tanzania yangu, nakuombea kwa Mungu akulinde Mola, yeah. Akulinde, alinde mipaka na nchi yako yote, watu wako wote Mola.
Naombeni tukae tafadhali. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi. Bwana Nehemia Mchechu, Msajili wa Hazina, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Napenda pia kutambua wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali, mabibi na mabwana, karibuni Ikulu ya Chamwino. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya shughuli maalum ya kupokea hundi ambayo itapokelewa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya waathirika wa kule wilaya ya Hanang. Kwa kuanza shughuli yetu, naomba nimkaribishe Bwana Nehemia Mchechu, Msajili wa Hazina, kwa hotuba yake fupi. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Dr. Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa taasisi, mashirika ya umma na wakala za serikali, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Mheshimiwa Rais, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu wa rehema kwa kutupatia kibali cha kuweza kuwa hapa leo. Aidha, napenda kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali na kutupatia nafasi ya kuja kuwasilisha kwako kile ambacho mashirika ya umma wamekukusanya kwa pamoja kwa ajili ya kusaidia athari ya ambayo taifa imelipata kutokana na maafa ya huko Manyara. Tunatoa shukrani hizi Mheshimiwa Rais kwa kutambua kujitoa kwako na kujituma bila kuchoka katika kulitumikia taifa letu adhimu Tanzania, ambalo jana upande wa bara umetuongoza kusherehekea miaka 62 ya uhuru. Tunaendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukupa nguvu na staa ya kuendelea kutuongoza vyema katika yale malengo mema ya kuijenga Tanzania yetu. Mheshimiwa Rais, tunatambua takriban siku 8 zilizopita umekuwa na wakati mgumu sana kama kiongozi wa taifa. Wote tunafahamu kwamba ulikuwa Dubai, Falme za Kiarabu, ukishiriki mkutano mkuu muhimu unaohusu mazingira wa COP28. Hata hivyo, ukalazimika kukatisha ziara hiyo na kurejea nyumbani kwa ajili ya kutongoza katika kukabiliana na kadhia iliyosababishwa na mafuriko kule wilaya ya Hanang' mkoa wa Manyara. Licha ya maslahi mengine mapana ya kiuchumi uliokuwa unaipigania nchi yetu katika mkutano ule wa COP28. Kwa dhati kabisa na kwa niaba ya mashirika na taasisi zote za umma tunatoa pole kwako wewe binafsi kama kiongozi wetu, lakini pia kwa wasaidizi wako wakuu wa karibu ambao waliwajibika ukiwa safarini, na tunatoa pole kwa Watanzania wote na pole zaidi kwa Wanamanyara wote kwa masaibu haya. Tunafahamu kuwa yaliyotokea Manyara ni matokeo ya mabadiliko ya hali ya hewa na mabadiliko ya tabia nchi. Tunaamini kuwa tukio hili la mafuriko ambalo hakuna mwenye uwezo wa kulizuia pia ni sehemu ya kipimo cha ukomavu na mshikamano wa nchi na uongozi wake, na kwamba Mheshimiwa Rais umetupasisha katika hili na kwamba tunaendelea kuomboleza na kusaidiana tukiwa tumeshikamana kama taifa. Mheshimiwa Rais, katika kutimiza mshikamano na umoja tulionao kama taifa, Ofisi ya Msajili wa Hazina ambayo ulinikasibisha kuiongoza kwa niaba yako, tuliwiwa kushiriki kwa kushirikiana na taasisi za umma. Hii ilichangiwa zaidi na maelezo uliyokuwa umeyatoa kuwa nguvu zote za serikali zielekezwe Manyara, na sisi tunaamini ni sehemu ya serikali. Ili kulitekeleza hili kwa haraka, ofisi yangu ilifanya mawasiliano na taasisi zote, ambapo tunashukuru zilionyesha mwitikio mkubwa kwa wakati mfupi sana ambao tulikuwa tumepeana. Sisi kama viongozi wa taasisi za umma pamoja na taasisi zetu tunaamini kwamba tuna nafasi ya uwajibikaji, na hivyo kuanzia sasa hatutataka kuacha ombwe katika nafasi zetu za uwajibikaji pale kunapokuwa na changamoto kubwa za kitaifa, kwa sababu tunaamini kwamba tumepewa nafasi za uongozi na mashirika tunayosimamia ni makubwa na yana impact kubwa. Kwa hiyo tunafikiri tunatakiwa tusimame katika nafasi yetu hiyo, na tunakuahidi kuwa kwenye changamoto za namna hii kwa siku za mbele, kama tulivyosema, hatutasubiri kabisa kuitwa wala kukumbushwa, na tutajituma kwa kadri rasilimali zetu zitakavyoturuhusu. Na hiyo, Mheshimiwa Rais, ni katika kutimiza wajibu wetu kama viongozi, lakini pia kwa niaba ya taasisi zetu. Lakini kubwa zaidi, hii ni sehemu ya mabadiliko ambayo umekuwa ukituongoza na kututaka tufanye katika taasisi zetu kwa maslahi mapana ya serikali yetu na nchi yetu. Kwa hiyo kwa kushiriki pamoja na umma wa Tanzania katika furaha na huzuni, ni namna mojawapo ambayo Watanzania wataweza kuona umuhimu wa uwekezaji wao kupitia taasisi hizi zilizo chini ya usimamizi wa serikali. Mheshimiwa Rais, Naomba kufahamisha kuwa zoezi la kuchangia limefanyika kwa siku 5. Ilikuwa ni Jumapili asubuhi tumeona haya matukio, na katika tafakari kwa kweli ilikuwa ni jambo ambalo linatisha ukiangalia zile picha zinazotoka na unaangalia madhara yake tukaona ni makubwa sana. Na siku ya Jumatatu tukawasiliana na taasisi zote kwamba kazi hii tunapaswa tujitahidi na sisi kuibeba kwa nafasi. Kwa hiyo michango yetu imefanyika kuanzia siku ya Jumanne na mpaka jana, na kwamba kwa umoja wetu tumefanikiwa kukusanya jumla ya pesa taslimu bilioni 2 na milioni 100. Asante. Kwa hiyo utaona hundi tuliyokuja nayo leo imeandikwa bilioni 2 kamili, lakini kwa kuwa kuna michango iliendelea kuingizwa toka Ijumaa jioni mpaka jana Jumamosi, hiyo ndio imeweza kutufikisha kutupatia milioni 100 ya ziada, na pesa hizi zote zipo kwenye akaunti ambapo tutasubiri maelekezo aidha ziwasilishwe kwenye akaunti ya maafa au pale ambapo tutaelekezwa ili serikali iweze kuzifanyia kazi kwa kadri ya mipango inayoendana na maafa haya. Mheshimiwa Rais, tunajua gharama za maafa haya kwa serikali na kwa Watanzania wenzetu walioathirika ni kubwa sana, na kwamba mchango wetu ni tone la maji katika ndoo, na tunaamini kwamba kwa namna yake utasaidia pia kwa nafasi yake pamoja na udogo wake. Lakini tutumie nafasi hii, na tunapenda kweli kutumia nafasi hii kutoa rai kwa taasisi nyingine na watu wengine nao kujitoa kushiriki ili kuweza kuwa sehemu ya juhudi za serikali kurejesha maisha ya Watanzania wenzetu walioathirika na mafuriko haya na pia miundombinu husika ambayo tumeiona nayo imeathirika. Mheshimiwa Rais, pamoja na michango ya fedha, kuna taasisi ambazo zilienda hatua moja, taasisi za umma ambazo zilienda hatua moja ya kutoa michango ya ziada ya misaada mbalimbali, na wengine walishiriki kwa sababu kulikuwa na umuhimu wa kisekta kama watu wa barabara, watu wa umeme na watu wa maji. Naomba kwa ruhusa yako niwashukuru taasisi zote ambazo zilijitolea na kupeleka misaada na huduma mbalimbali moja kwa moja kwenye mamlaka za mkoa wa Manyara na uongozi uliokuwa pale chini ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na nafikiri katika taasisi hizi nimetaja za miundombinu, lakini kuna wenzetu wa MSD nao ambao waliweza kushiriki kwa karibu zaidi kwa kwenda moja kwa moja. Mheshimiwa Rais, tuendelee kukushukuru kwa uongozi wako imara, upendo wa taifa hili na watu wake, na kwa kuwa mfariji mkuu wa taifa na mama wa taifa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na majanga mengine kama haya huko mbeleni, na zaidi tunamwomba Mwenyezi Mungu akatupe amani, neema na baraka kama taifa kwa watu wake wote, ili tuendelee kuwa taifa lenye kustawi zaidi na kutumia vyema rasilimali za nchi ambazo nasi wengine tumepewa uongozi wa kuzisimamia kutoka kwake na kwa kupitia kwako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mwisho naomba kukuahidi na kukuhakikishia kuwa mageuzi ya kiuchumi unayotaka yafanyike nchini kuwa yatafanyika na kufanikiwa. Na sisi kama taasisi za umma ambako ndiko liliko shirika la uzalishaji, ndiko liliko shina la uzalishaji serikalini, kuwa tumezamilia kufanya mageuzi ili kuwa sehemu ya historia ya mageuzi yetu nchini. Kipaumbele kikubwa Mheshimiwa Rais kwa mwaka huu katika mageuzi tulikuwa tunayafanya ilikuwa ni kukamilisha mageuzi ndani ya ofisi ya msajili wa hazina, ambapo tunafikiri kilele chake kitakamilika pale sheria ya mamlaka ya uwekezaji itakapopitishwa mwezi wa pili. Lakini kwa taasisi zingine tumekuwa tunafanya reactive kwa wale ambao wanahitaji msaada haraka wa kuwa supported katika reforms wanazofanya. Tunafikiri kwa mwaka 24-25 kipaumbele kitakuwa kufanya mageuzi kwenye taasisi ambazo zitaleta matokeo ya haraka, yani low hanging fruits, lakini na zile taasisi za kimkakati strategic enterprises ambazo tunafikiri tutahitaji chache tuziangalie zipewe kipaumbele cha haraka sana katika mageuzi yake. Na mwaka 2025-26 tunaamini sasa tutakuwa tunajiimarisha kwenye zile taasisi ambazo tayari tumeshafanya mageuzi, wakati huo tunaendelea taasisi ambazo hatukuzifikia. Kimsingi Mheshimiwa Rais, ndoto yako nafikiri itafanyika. Hatutahitaji kuzigusa taasisi zote. Ukiangalia watu ambao ni wakuu wa taasisi tuliongozana nao, wenye viti wao na kwenye maagizo uliyotupatia kwenye kikao cha Arusha, watu wote ni watu wenye uelewa na watu wenye shawishi kubwa ya kufanya mageuzi. Nafikiri labda watu walikuwa wanaona kama au walikosa mwamko wa kufanya mageuzi ambapo sasa umeyasukuma. Na katika hili Mheshimiwa Rais, tutahitaji kugusa tu si zaidi ya 30%. Ukishagusa taasisi 30% na zikabadilika, wengine wote watakwenda kwa kuiga mkumbo huo. Wanasema ukiona mwenzio ananyolewa na wewe tia maji.
Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa kwamba hatutakuwa na kazi ngumu sana, ni kazi ambayo itaenda kufanyika, lakini ndani ya miaka 3 then impact yake itaanza kuonekana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki Watanzania wote, na Mungu ibariki Manyara. Asante sana, na naomba kama utaturuhusu basi tuwe tayari sasa kukukabidhi hundi yetu ya mfano. Asante sana Mheshimiwa.
Naombeni tukae tafadhali, wengine wageni waalikwa. Asanteni. Asante sana Bwana Nehemia Mchechu, huyo msajili wa hazina. Kabla hatujaendelea na ratiba, naomba tu kutambua uwepo wa naibu katibu mkuu wa Wizara Ofisi ya Waziri Mkuu Anderson Mutatembwa, na vile vile gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba. Na kwa kuendelea, naomba sasa nimkaribishe Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa salamu na taarifa fupi. Karibu sana Mheshimiwa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia maafa, Mheshimiwa Balozi Dr. Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri wote, makatibu wakuu wote, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakurugenzi wa sekta mbalimbali, mameneja na watumishi kutoka sehemu zote za serikali na wote ambao wamepata nafasi kuja hapa. Mheshimiwa Rais, tukiwa tunatambua kwa leo tumekuja kupokea mchango kutoka taasisi mbalimbali kama ambavyo umepokea nasi ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Rais, nataka tukushukuru wewe, lakini tumshukuru pia msajili wa hazina kwa kushirikisha taasisi zote za serikali ambazo zimechangia mchango huu mkubwa, nasi tumepokea kwa mikono miwili, lakini pia nitakuja kudokeza kidogo na wadau ambao wameungana na sisi na kutoa michango inayokidhi mahitaji kule tuliko. Mheshimiwa Rais, kufikia asubuhi hii tunaendelea na uratibu wa eneo la maafa kwa waathirika. Mpaka asubuhi ya leo tuna jumla vifo 87 vimeongezeka kutoka siku ile ulipokuja Hanang. Lakini pia tuna majeruhi waliohudumiwa 139, kwa bahati nzuri wanaendelea kupungua, ambao tunao kwenye hospitali zetu ni 30 mpaka asubuhi ya leo. Hospitali ya mkoa ya Manyara kwa matibabu ya juu wako 19, hospitali ya wilaya ya Tumaini wako 8, na kituo cha afya cha Gendabi wako 3, na wote wanaendelea vizuri, na tuna rufaa inayotarajiwa kwenda Muhimbili au hospitali za kikanda. Wote wanapata huduma kwenye hospitali ya mkoa. Mheshimiwa Rais, katika hili naomba nitumie nafasi hii kukupongeza sana. Katika kipindi chako hiki cha utawala kwa miaka hii mitatu, uwekezaji mkubwa uliofanya kwenye huduma za afya, hakika tumeona namna ambavyo tumeweza kumudu kuwahudumia waathirika, hasa ambao walikuwa kwenye hali mbaya. Wote wako kwenye hospitali zetu ambazo ni kituo cha afya kwa ubora uliopo kwenye vituo vya afya, hospitali za halmashauri au wilaya kwa ubora wake, na hasa hospitali za rufaa za mikoa.
ikiwemo hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara iliyoko pale Babati mjini. Wale waliohitaji huduma za x-ray wamepata pale pale, na hata pia hospitali ya Tumaini. Waliohitaji huduma za CT scan zimepatikana kwenye hospitali ya rufaa, hata MRI wamepata huduma pale. Kwa hiyo vipimo vyote muhimu, operation na kila kitu, zote zimepatikana kwenye hospitali zetu. Mheshimiwa Rais, katika hili hatuachi kukupongeza na hatuachi kukushukuru kwa sababu dhamira yako na maelekezo yako na mambo yanayofanyika kwenye mikoa yetu na wilaya, haya ndio matokeo ambayo Watanzania wanatakiwa kujua na kuthamini. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Na tunaamini wagonjwa hawa 30 tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu waendelee kupata afya mzuri, na kwa sababu huduma ni mzuri, tuna madaktari bingwa wako pale Manyara, wataendelea kuwahudumia na baada ya muda mfupi watarejea nyumbani kuendelea na shughuli za kawaida. Mheshimiwa Rais, tuna wale ambao wamekosa makazi mpaka sasa. Baada ya utafiti wetu ni kaya 107. Tulipata kaya nyingi za kutosha, lakini mifumo yetu ya kielektroniki na hasa kupitia matokeo ya sensa ya mwaka 2022 tumeweza kubaini nyumba zote zilizoathirika. Kwa sababu awali tulikuwa tunauliza na kupokea aliyeathirika, kila mmoja anajitokeza, mimi nimepoteza nyumba, mimi nimepoteza nyumba, mimi nimepoteza mali, mimi nimepoteza mifugo. Kwa bahati mzuri sana, kwa zoezi la sensa mwaka 2022 linaeleza na kuonyesha kila kitu. Kwa hiyo tumeenda kwenye mifumo yetu ya satellite, tumeona nyumba zote zilizopitiwa na wamiliki wa nyumba wanaonekana. Kwa hiyo kaya haina shida, tuna kaya 107 tu ambazo tumezibaini ziko kwenye satellite na zimepitiwa kwenye eneo lile, na kila nyumba kaya yake inajulikana kupitia matokeo ya sensa. Na kwa hiyo tunao waathirika 322 kwenye kaya hizi 107 kwa matokeo ya sensa yameainisha na yanaonyesha wazi. Na hii imetusaidia pia kujua kila familia baada ya tukio hili wamebaki wangapi na wangapi hawaonekani. Ndio hao sasa tunafikiria kwamba umeingia kwenye matatizo ya kubebwa na matope kama ilivyokuwa. Kwa hiyo kwetu serikali imekuwa rahisi sana kutambua kila kitu. Hata tutakapokuja kwenye awamu ya kujua nani amepoteza nini, tutajua kwa sababu kwenye sensa ilikuwa inaulizwa na mifugo mingapi, una mali zipi. Kwa hiyo yule anayekuja kuzungumza idadi kubwa, basi tutazungumza naye. Kama sensa mwaka 2022 inaonyesha alikuwa na ng'ombe 100, leo anakuja anasema na ng'ombe 1000, tutazungumza naye, tutajua wameongezekaje mpaka 1000. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nataka nikupongeze tena tukio la sensa ambalo lilitambulisha na likafanyika vizuri mwaka 2022 limeleta matokeo ambayo sasa yanasaidia kila idara kufanya utambuzi wa kila kitu, na inasaidia sana sasa kuonyesha kwamba endapo tutaendelea kutumia matokeo ya sensa yataturahisishia katika utendaji wetu ndani ya serikali, lakini sekta binafsi, ili kufikia malengo ambayo kila mmoja anajipangia kwenye maendeleo yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tumetambua kaya 107 zilizopata athari na tumewashirikisha wanakaya wote, tumewashirikisha na wenyeji ambao wako kwenye maeneo hayo ili kujiridhisha kwamba idadi hii ndio yenyewe yenye watu 322. Idadi hii inaongezeka kidogo kwa sababu maeneo ya Ganana na Katesh tuna nyumba ambazo zina wapangaji. Kwa hiyo wapangaji nao tumewachukua na tumewaorodhesha kwa sababu pia ni wao ni waathirika, na kwa hiyo tutawahudumia. Kwa hiyo na wao wanafanya kidogo idadi inaongezeka, lakini na wao pia tunawaingiza kwenye huduma zetu. Kwa hiyo tutalazimika kutengeneza makazi ya watu 322 ambayo kama kaya ilikuwa na nyumba ya ukubwa unaoweza kubeba watu 10, pale tutakapokuwa tunaandaa utaratibu mzuri, wote hawa watapata makazi ili waondoke kwenye makambi. Malengo hapa ni kuwaondoa kwenye makambi ambayo hayaona uhuru mkubwa wa kuendesha shughuli zao, tutawapeleka huko. Mheshimiwa Rais, katika hili nataka nikupe faraja kwamba uratibu unaendelea vizuri. Tumeendelea kukaa kwenye makambi yote matatu ya Gendabi, lakini Katesh pamoja na Jordani Ambayo pia tunaendelea kuwa nao. Uratibu ni mzuri mno, na Mheshimiwa Rais katika hili sichelei kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi Mheshimiwa Jenista Mhagama kwa kushirikiana na Katibu Mkuu Bwana Jonas Jonas ambaye pia ameungana makatibu wakuu wa taasisi mbalimbali kwenye uratibu wa jambo hili. Mpaka hapa tulipo, kwa kweli nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, hatuna malalamiko makubwa na wananchi, hatuna malalamiko na wadau, hatuna malalamiko na taasisi yoyote, kwa sababu uratibu wa serikali kwa maelekezo yako tumejipanga vizuri na tunatarajia tumalize vizuri, na tunaamini wananchi wa Katesh na wananchi wa wilaya ya Hanang' wanaona na wataridhika na utendaji wetu. Mheshimiwa Rais, kwenye hili tumepokea michango mbalimbali, tukianza na mchango huu mkubwa sana. Huu mchango unaongoza kati ya michango yote. Mheshimiwa Rais, mashirika ya umma ambayo ni mali ya serikali yamefanya jambo kubwa. Nirudie tena kumshukuru Bwana Mchechu, msajili wa hazina, ambaye ndo mkuu wa sekta hii, kwa kuwezesha kukutana nao, kuwaelimisha na kuona umuhimu na kuchangia hizo fedha bilioni 2 ambazo hapo umezipokea Mheshimiwa Rais. Na kwenye hili ni washukuru wachache ambao wamejitokeza, wanakaribia karibia mchango wa Mheshimiwa Mchechu hapa wa bilioni 2, nao ni Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake, wameleta mchango mkubwa sana, leta mchango mkubwa sana. Lakini pia waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na waheshimiwa wawakilishi wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, nao wametoa mchango mkubwa sana, na wameniambia wanaendelea na michango yao, huenda wakamzidi msajili wa hazina. Sasa hapo sijui itakuwaje. Kwa hiyo tunawashukuru sana waheshimiwa wabunge popote walipo, kupitia Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, spika wetu, ameweza kutuwasilishia, lakini pia na kule Baraza la Wawakilishi nako tumepata michango yao na wametuambia kwamba wanaendelea na michango hiyo. Nishukuru pia taasisi za dini wakiwepo CPT, Kanisa Katoliki, BAKWATA, KKKT, na bado tuna ahadi ya madhehebu mengine yanaendelea na kuchangisha, na sisi tumewapa nafasi waendelee, watakapoona inatosha watuletee. Kwa hiyo tuko tayari kupokea michango kutoka taasisi zote za dini, wale ambao hawajatufikia. Tuna wakuu wa mikoa ambao pia wamechangia. Tuna Dodoma, Kilimanjaro, Manyara na Arusha, hao ambao wameshawahi kutuletea, lakini baadhi ya mikoa, jana nimekutana na waheshimiwa wakuu wa mikoa, wote wamesema wanakamilisha taratibu zao ili kuleta michango, na leo hii mkuu wa mkoa wa Lindi yuko njiani na wakuu wake wa wilaya wanaenda kukabidhi michango yao kule wilayani Hanang'. Kwa hiyo tunawashukuru sana waheshimiwa wakuu wa mikoa waliokabidhi michango na wale ambao wanaleta michango yao. Mheshimiwa Rais, makampuni mbalimbali hayajasita kutuchangia. Kuna Oilcom, Oryx Gas, Halotel, MTL, Tato, hii chama cha waendesha utalii nchini, wametuunga mkono sana hawa. Lakini pia Bajuta International, kuna watu binafsi kama Mr. Wang ambaye pia alichangia tani 15 pale mbele yako siku ile, na makampuni kadhaa ambayo bado yanaendelea kukusanya. Tumeona Vodacom, tumeona Airtel, kwa maana ya Airtel wanaendelea kuchangisha, watatufikishia michango yao. Lakini pia Tigo nao pia tumeona wanaendesha michango yao ndani ya taasisi kupitia vyombo vyetu vya habari, na tunaamini watatufikia katika kipindi kifupi kijacho. Mheshimiwa Rais, kumbe wana michezo nao wako nyuma. Timu zetu zile kubwa nchini nazo pia zimetuchangia. Simba wametuchangia, Yanga wametuchangia, na Azam pia nao wametuchangia. Na Mungu bado. Naamini wanakusanya nguvu ili waje, ili mradi hao wakubwa watatu wameonyesha njia, tunaamini na vilabu vingine navyo pia vitaendelea kutuchangia. Kwa hiyo tunawashukuru sana Yanga, Simba na Azam Kwa kuanza kuchangia, na tunaamini timu nyingine za michezo zitachangia. Mheshimiwa Rais, tuna taasisi za fedha ambazo haziko chini ya msajili wa hazina, yakiwemo mabenki yetu NMB, CRDB, NBC. Tumepata simu asubuhi leo na PBZ watatuletea michango yao pamoja na Azania Bank. Lakini tuna mabenki mengine nayo pia inawezekana pia wanajikusanya waweze kuja. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kushukuru taasisi za fedha ambazo tayari wameleta na wale ambao wanakusanya nguvu kutuletea michango yao. Tuna wake za viongozi wanaitwa Millennium Group, nao pia wanaandaa safari, na mimi naijua sana safari hiyo Mheshimiwa Rais kwa sababu Mama Majaliwa ni mlezi wa hao, na mbona anavyohangaika kumobilize resources zile, na wakati wote watasafiri kwa magari maalum kwenda kukabidhi michango yao. Tunawashukuru sana Millennium kwa nia hiyo ya kuchangia kwenye tukio hili, na ni mfano mzuri wake za viongozi na wao kushiriki katika matatizo ambayo viongozi wa serikali nao wanajipanga katika kuna nini. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kurudia tena kuishukuru Kamati ya Maafa ya Kitaifa kwa kushirikiana na wizara na taasisi zote za serikali wakiongozwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama toka siku ya kwanza mpaka leo, kazi kubwa ya kuwapa utulivu wanahanang waathirika imeendelea, lakini kwa ushirikiano wa timu zetu. Na maalum nishukuru wizara zote ambazo zimeshiriki, mawaziri, makatibu wakuu na wakurugenzi, lakini taasisi mbalimbali za serikali zimeshiriki sana. Na Mheshimiwa Rais, maelekezo yako yametufanya tushikamane pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vimeshiriki kikamilifu kuhakikisha kuwa utulivu kwenye eneo hile, usalama unashamiri, lakini kazi ya uokoaji na uendeshaji wa mitambo, vyombo vya ulinzi na usalama kwenye maeneo haya yamebobea. Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie kati ya matukio ya maafa yote makubwa ambayo yamejitokeza katika hili, kamati ya maafa ndani ya serikali yako na taasisi zote tumeonyesha tunaanza kufikia viwango vya uokozi inapofikia kuwa na maafa kama haya. Ushiriki wa mikoa, nirudie tena kuwashukuru, lakini nishukuru sana wilaya ya Hanang kwa namna ambavyo imeshiriki, lakini na kuhakikisha kwamba wananchi kwenye wilaya ile wanakuwa watulivu. Sekta binafsi imejitokeza sana Mheshimiwa Rais, na hata kwenye michango, lakini pia kuja kujumuika nasi wamejitokeza sana. Kama siku ile nilivyosema, tulianza na wafanyabiashara wa mji wa Hanang, wafanyabiashara wa mji wa Babati walijitokeza kwa awali kabisa kuleta utulivu kwenye eneo lile. Nashukuru sana sekta binafsi kwa ujumla wake. Lakini Mheshimiwa Rais, tumeanza kuona pia na vyama vya siasa vimeshiriki kuja kuona majeruhi, lakini pia kutembelea maeneo yenye maafa, na wao wamejionea kama Watanzania ambao pia na wao wanaguswa na masuala ya kitaifa. Vyama vya siasa tumeviona vimekuja wakiongozwa na chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Lakini taasisi za dini kama nilivyosema awali, na zenyewe nazishukuru sana kwa kuja kushiriki nasi. Dua zimeendelea kwenye maeneo yale, waumini kuwapa utulivu na kuiunga mkono, kuwatoa msisitizo kuiunga na mkono serikali, wameshiriki kwa kiasi kikubwa. Niwashukuru wachangiaji wote waliotoa tayari michango ambao nimewataja kwa awali. Wako wengine ambao sikupata nafasi ya kuwataja na wamechangia kwa viwango mbalimbali. Wote tunatambua michango yao na tunathamini michango yao na tutaheshimu kwao kuja kuungana nasi kwenye maeneo yetu na wanaojipanga kuja kuchangia. Mheshimiwa Rais, michango inaonekana itakuwa mingi kwa sababu Watanzania wameguswa sana na hili jambo. Nataka nikuhakikishie kadiri ulivyoagiza siku ile pale mjini Hanang kwamba unataka kuona kila mchango unaotolewa kwa ajili ya kuwapelekea waathirika. Tumejipanga vizuri kuiratibu michango yote, fedha, mali zote ambazo zinaletwa kwa ajili ya waathirika zitaratibiwa vizuri, zitawafikia waathirika, na tutahakikisha kuna hata sarafu inayotumika nje ya malengo yaliyokusudiwa na wachangiaji, lakini pia na maagizo yako Mheshimiwa Rais. Nataka nikuhakikishie katika hili Tutasimama na macho yote kuona kila sarafu na inakwenda kwa waathirika na kila kifaa kinakwenda kwa waathirika kuliko vinginevyo. Na sita sita, Mheshimiwa Rais, kuchukua hatua wakati wote kwa yeyote atakayedonoa mali au fedha hii inayokwenda kwa waathirika na kuwa ni maslahi binafsi. Katika hili uwe na amani kabisa Mheshimiwa Rais, umefanya kazi mzuri na serikali yako imefanya kazi mzuri kwenye tukio hili, na tuendelee kuwasihi waheshimiwa wakuu wa mikoa, naamini hili utatoa kwenye maagizo yako. Kule TANROADS kuna fedha ile ya kuyapitia madaraja na kuzibua ili kuvifanya vipenyo vibaki kama vilivyo, ambavyo vinajaa mchanga, miti na nini na kusababisha maji kupanda juu. Hii tulishatoa maagizo kule, lakini pia najua utasisitiza kwenye hili kwamba ile fedha itumike na mameneja wa TANROADS wapite kwenye maeneo yao wahakikishe madaraja yote yanazibuliwa na hasa wale walioko mabondeni waweze kukaa pembeni. Ulituagiza na sisi tumewaambia wizara zote, na wakati wote sisi tuko tayari kupokea maelekezo yako na tutaendelea kuyatekeleza kama ilivyo. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais na washukuru sana wote ambao pia tuko hapa. Asante sana.
Shukran sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sasa naomba nimkaribishe Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Mbunge na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wote waandamizi wa serikali mlioko humu ndani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimepewa nafasi ya kusalimia, lakini kubwa kukukaribisha Mheshimiwa Rais uweze kuzungumza na hadhara hii. Tasema kwa kifupi sana, nadhani mambo mawili. La kwanza, Mheshimiwa Rais, pole sana kwa maafa haya katika taifa letu, lakini pia pole sana kwa wananchi wa Hanang' na Watanzania kwa ujumla. Kwa kweli haya ni maafa makubwa. Kupoteza Watanzania zaidi ya 80, 85 ni wengi sana, nguvu kazi ya taifa, lakini pia waliojeruhiwa, waliopoteza mali. Basi tunawaombea marehemu wetu wote wapumzike kwa amani, lakini pia majeruhi waweze kupona. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kama mfariji mkuu wa Tanzania. Pamoja na kuwa nilikuwa mbali, lakini nilikuona ukiwatembelea wananchi wako na walifarijika sana. Nimekuona ukibeba watoto kabisa, yani mama hawezi kupoteza umama wake. Lakini ulivyoelekeza urejeshaji wa huduma muhimu, lakini pia miundombinu. Ninakupongeza sana kwa dhati Mheshimiwa Rais. Lakini pia naomba uniruhusu nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Umeiongoza timu ya serikali vema, na msaidizi wako mkuu aliyeketi pembeni yako Mheshimiwa Jenista Mhagama na timu yote ya maafa.
Mmekuwa fahari kubwa. Najua wakati anatokea Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa Rufiji, na nilipozungumza naye alikimbia mara moja pamoja na timu yake akimtanguliza Mheshimiwa Jenista. Kazi iliyotukuka, tunawashukuru. Lakini pia hili lililotuleta hapa, viongozi wetu wa mashirika na taasisi za umma, asanteni sana sana na hongereni. Nadhani msingefanya hivyo Watanzania wangeshangaa kidogo, maana nyinyi ndiyo mnashikilia mitaji yao. Kumbe tunapolia ni muhimu na Watanzania wakaona kwamba basi taasisi hizi zipo kwa ajili yao. Mmefanya jambo la kizalendo sana. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mmefanya kazi njema sana sana. Watanzania wanajisikia vizuri na salama. Mmekuwa msaada mkubwa sana kila mara tunapopata shida kubwa. Kwa hiyo ninawashukuru wote. Mheshimiwa Rais, nilirejea jana nchini saa 8 na leo asubuhi nimefika hapa saa 1, nikakimbilia kwanza kwenda kuomba msaada wa Mungu na kumshukuru kwa kurejea salama. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, najua yamesemwa mengi. Yamesemwa mengi kweli kweli. Lakini kikubwa Mheshimiwa Rais, niko salama, nina siha njema kama ambavyo mnaniona. Nilikuwa namtania mtu mmoja namwambia mimi sio clone, maana kila ninayemsalimia anasema ni wewe kweli au ni mwingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nina afya njema, tayari kuendelea na kazi ukiacha hizo maalumu ambazo nilikuwa nashughulika nazo. Ninawashukuru sana viongozi wote, wananchi wa Tanzania ambao baada ya kupata taarifa ambazo hazikuwa sahihi walipata taharuki kubwa. Wengi wameniombea sana. Ninawashukuru kwa moyo wangu wote. Na hao wachache ambao wanasema maneno mengine, basi kwanza mimi nawaombea msamaha kwa Mungu. Lakini nataka nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais kuwaomba Watanzania wenzangu, matumizi ya mitandao. Mitandao ni chombo kizuri, lakini matumizi yake, nawaomba sana Watanzania wenzangu tujitahidi kutumia mitandao vizuri kwa ajili ya maendeleo ya mama Tanzania. Unajua ukisema huyu mzee huyu walisema amekata moto. Wengine wanaweka picha yangu tena ile portrait, wanaweka na mshumaa unawaka. Lakini Mheshimiwa Rais, sisi viongozi pia ni binadamu. Tuna watoto, tuna wajukuu, tuna familia, tuna marafiki, tuna wafanyakazi wenzetu. Ni taharuki kubwa sana ambayo haina sababu. Mwaka 2021, mtanisamehe Mheshimiwa Rais, dada yangu ambaye nilimzika mwezi wa 8 alipoambiwa kwamba mimi mwanaye, kwa sababu alinilea, nimefariki, alianguka akiwa mama wa miaka 80. Kumbe si mambo mema. Ni vizuri tujifunze kutumia mitandao kwa ajili ya mambo mema, kuwatakia heri Watanzania wenzetu. Kama hili ambalo limefanyika hapa, ndicho Watanzania, baba wa taifa hayati Abeid Amani Karume, ndio taifa walilojenga, taifa linalothamini utu, taifa linalosimamia haki ya kila mtu. Ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo umoja wetu ule lazima ujengwe chini ya hiyo misingi ambayo viongozi waasisi wa taifa letu walitujengea mapema.
Isiwe tusitumie vyombo hivi kwa ajili ya kueneza tu mabaya mabaya mabaya. Lakini vinginevyo, Mheshimiwa Rais, kama unavyoniona afya yangu ni njema kabisa. Lakini kubwa zaidi, asanteni sana wale ambao wote mmehangaika kwa ajili ya kuhangaika na maisha ya Watanzania wenzetu. Pale ambapo kuna shida, toke kama ambavyo Watanzania wamefanya, waliotajwa wote hapa, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wenzao wanajisikia kwamba Watanzania wenzetu wanatujali na wanatuthamini. Sio tu wakati wanalima wanatupatia chakula tunakula, lakini pale wanapopata shida pia tuonekane tuko pamoja nao na tunaungana nao kwenye shida na raha. Mheshimiwa Rais, niliomba niseme tu hayo mawili. Uliponiapisha nilisema unitume mchana na usiku. Ulinituma huko, nimerejea nchini tayari kuendelea na kazi. Mheshimiwa Rais, sasa kwa heshima naomba nikukaribishe uweze kuongea nasi na hadhara hii na Watanzania ambayo watafuatilia maelekezo yako kupitia vyombo vya habari. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru Makamu wa Rais, naomba tukae. Ja wakaandike tena Samia akohoa. Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, karibu nyumbani. Karibu nyumbani. Na nikwambie tu kwamba ukiwa kiongozi wewe ni public figure. Sasa kuna wale watakaojiuliza kwa kweli yuko wapi, mbona hatumuoni? Lakini kuna wazushi tu wanaoamua kuzusha, tunakuleta taharuki kwenye nchi. Sasa sisi viongozi tuyapokee tu, tuyapokee tu. Lakini karibu nyumbani, nyumbani kama ulivyotukuta. Tunakushukuru umerudi unaungana nasi. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jenista Mhagama, kuna siku nilisema kule Arusha nilipomtoa Jenista ofisi ya Waziri Mkuu nikampeleka utumishi, nikasema huyu ni kiraka changu huyu. Nikiona huku kumepwaya kidogo namtoa na anaziba huku anaziba huku. Lakini juzi nilipomkuta Manyara nikasema huyu ni mama shughuli. Nimemkuta Kapanira sasa. Sijui alilia mara ngapi, uso umevimba kidogo hivi. Kwa hiyo nakushukuru sana. Ndugu Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Balozi Moses Kusiluka, Gavana wa BOT Ndugu Emmanuel Tutuba, Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, msajili wa hazina ndugu Mchechu, sijui na wewe nikuite babeni nayaweza. Wakuu wa taasisi na wote mliokuweko hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza nimshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwamba ametupa mtihani na kutujaribu, kutuangalia tutaubeba kwa kiasi gani. Na dini zinatuambia kwamba Mungu akikushushia kudra, akikupa mtihani, usilie, shukuru. Mshukuru kwanza, alafu muombe akusaidie mtihani uondoke. Kwa nasi tuliupokea tukamshukuru Mungu, lakini tukamuomba tusaidie mtihani ule tuweze kuuvuka salama. Na jinsi tunavyokwenda ni dalili kwamba tunauvuka salama. Kila mtihani una hasara zake. Tumepata hasara kama nchi, tumepoteza maisha ya watu na mali, lakini yote yanamwelea mwenyewe Mwenyezi Mungu, na yeye ndio anayetupa njia ya kutoka hapo. Kwa tushukuru sana. Na kwa kuwa leo ni Jumapili, na hakika wale tulioamka kwenda kanisani Mmekwenda kuombea wenzetu waliotangulia, lakini pia mmekwenda kumwomba Mungu sasa atupe mvua zenye kheri na baraka na sisi, na atuepushe na mitihani inayotokea. Sasa kwa mnasaba wa tukio la leo, tumekusanyika kupokea hundi ya michango toka kwa shirika mbalimbali kwa ajili ya waathirika wa janga la mafuriko kule Hanang. Juzi nilikuwa naongea na Waziri Mkuu, kila anapoongea na wengine wanasema wahanga, wahanga wamefikia, wahanga. Kaambia Waziri Mkuu, wahanga ni wale wanaojitoa muhanga, wanakwenda kwenye tukio kwa hiari yao, kwa uzalendo, kwamba mimi nakwenda liwalo na liwe, lakini nakwenda kulinda nchi yangu. Wakifa kule wale wahanga. Lakini hawa wa huku Hanang ni waathirika. Tukio limetokea limewaathiri, wale ni waathirika. Sasa sisi kila mmoja ni muhanga. Aliyekufa na ajali ya gari wahanga. Wahanga ni wale tuliowapeleka Msumbiji kule kupigania uhuru, wakapigana, tuliowapoteza wale ni wahanga. Walioingia vita vya Maji Maji wakaenda wakamuonesha Mjerumani, wale waliopoteza maisha ni wahanga. Miili ile ambayo tunazungumza nao waturudishie, wale ni wahanga, sababu walikwenda kwa uzalendo, kwa kuumwa na nchi, kwenda kuserve jambo fulani ya kuiserve nchi, na kifo kikawakuta. Kwa wale wenzetu wa Hanang ni waathirika. Kwa nitumie fursa hii kukushukuru Msajili wa Hazina kwa kuratibu mashirika ya umma. Ulivyoanza nilikuwa najua ni mzigo mkubwa kweli kweli, na hali ya mashirika ilivyokuwa nikasema huu ni mzigo mkubwa. Lakini nakushukuru kwamba umeanza kuyafanyia kazi kwa muda mfupi. Mashirika sasa yameweza kila shirika kujua inakaa kibao gani na njia yake ni ipi. Nakushukuru sana. Na ni imani yangu kwamba kama ulivyosema mwenyewe mtakwenda kwa phases. Kuna yale ambayo tutayasaidia kwa haraka ili yanyooke na yachangie kwa haraka kwenye uchumi wa nchi. Kuna yale yanayotoka mabadiliko ya polepole. Kuna yale ambayo tutahisi kwa sasa hivi umuhimu wake haupo, tutayaondoa. Lakini ni ulezi mkubwa, ni ulezi mkubwa sana. Lakini kwa hili la leo ni kushukuru wewe na mashirika yote yaliyochangia. Na huu ndio umuhimu wa kuwa na mashirika ya umma. Mashirika ya umma lazima yaguswe na yanayotokea kwenye umma. Yamekaa pale kuhudumia umma, kuchuma kwa ajili ya umma. Kwa hiyo hili lililotokea leo ni kushukuru sana sana msajili, lakini na mashirika yote. Nimeona list ya mashirika 270, mengi yamechangia kwa viwango tofauti. Wale walio wanajiweza sana wamekwenda mpaka milioni 50, na wale wengine wamekwenda 20, 10, kuna mpaka waliotoa milioni 2. Lakini tunasema kutoa ni nini? Ni moyo, sio utajiri. Pengine ule wa milioni 2 hana, na anasema kwa hili lazima, pengine meneja kasamee posho yake tu, kasema hii posho sasa itoke hapa iende huko. Kwa hiyo tunawashukuru wote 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 kwa jambo hili. Naomba msajili sasa nifikishie salamu zangu kwa mashirika yote. Najua wengine wako hapa wamekusindikiza kuja kukabidhi mchango wenu, lakini nifikishie salamu zangu kwa maandishi na washukuru sana. Kilichonipa faraja zaidi kwamba katika matukio kama haya kwa kawaida mashirika mngesubiri serikali tuseme mashirika ya umma changeni basi kwa ajili hiyo, lakini mmejisukuma wenyewe. Mmeona lililotokea mkasema sisi kama Watanzania mashirika ya umma acha tuchange. Mmejisukuma wenyewe, na haya ni mabadiliko makubwa sana kwenye mashirika yetu. Asanteni na hongereni sana. Juzi tarehe 7 ikiwa pale Hanang, wakati nazungumza na wananchi, nilitoa wito kwa taasisi mbalimbali ziunge mkono jitihada za serikali kuwaletea hueni wananchi wa Hanang Walioathirika na janga la mafuriko. Sasa nitumie nafasi hii kuwashukuru Watanzania wote wote, lakini nishukuru kama nilivyoanza, serikali, mashirika ya serikali, sekta binafsi, wafanyabiashara. Kila leo kwenye taarifa habari tunaona michango ya wafanyabiashara inakwenda inakwenda inakwenda, lakini listi ni ndefu kama alivyoisema Waziri Mkuu hapa. Kwa nitumie jukwaa hili kuwashukuru watu wote wote. Na huu ndio Utanzania. Jana tukisherehekea miaka 62 ya uhuru wetu, tulisema umoja na mshikamano ni chachu ya maendeleo yetu. Sasa hapa tumeonyesha kwa vitendo umoja na mshikamano wa Watanzania, na ni chachu ya maendeleo yetu, kwa sababu janga hili na huko kwenye vyombo vya habari vya nje tunasifiwa kabisa. Hatujaomba misaada kutoka nje, yote tumesolicit hapa ndani na kimya kimya tunakwenda tunamaliza. Juzi nilikuwa naona clip moja, wamechukua picha ya lile eneo lililoathirika kule, halafu wakaweka na picha yangu, nadhani nateremka helikopta au napanda helikopta, wakasema rais anakwenda kutembelea, lakini wakatusifu kwamba tumeweza kucontain sisi wenyewe huku ndani, na huu ndio Utanzania. Juzi nilisema kwamba tuna michango ya nje. Nilipokuwa kule UAE, taarifa hivi zilivyokuja, wenzetu walituchangia milioni 1 dola ambayo inakwenda kama bilioni 2 na nusu na pointi 4. Hiyo kwa huruma walituchangia, lakini hatukuomba. Kwa hiyo kama Watanzania twende kifua mbele kwamba sasa tunaweza tukajiorganize na tukapambana kwenye yale majanga ambayo tunayaweza wenyewe. Hatusemi kwamba hatutaomba siku zote na Mungu atuepushe na makubwa, lakini kama hili si kubwa la kutushinda, basi Mungu atuepushe na makubwa zaidi. Yakija ya aina hii tunaweza tukajipanga ndani na tukaweza kujienda vizuri. Niliagiza ofisi ya Waziri Mkuu ikamilishe tathmini na tujue hasa, na umesema vizuri Waziri Mkuu kwamba ile zoezi la sensa linatupa takwimu nzuri sana, linatupa taarifa nzuri sana. Sasa naomba tukamilishe tathmini ili sasa tujue nini tunakwenda kufanya, kwa sababu mahitaji kule ni mengi sana, pamoja na mahitaji yanayokwenda sasa, lakini wale watu wanataka kufanyiwa resettlement, warudishwe kwenye maeneo na warudi kwenye maisha ya kawaida. Sasa kwa michango hii tunayoipata, hakuna kitakachotuzuia kwenda kujenga nyumba kwa operation za haraka haraka, nyumba za milioni 25 30, ili wenzetu wale tukapata kuwarudisha katika maeneo yao. Kwa hiyo na hapa ndo wanasema kwamba katika kila wingu jeusi kuna silver line kule juu. Kwa hiyo lililotupata ni wingu jeusi, lakini familia hizi tutakazokwenda kujijengea watakuwa wameingia kwenye ile silver line, na ndio faraja kwao. Pamoja na yote tuliowafanyia, tukiwarudishia makazi, hii ndio faraja kwao. Lakini mahitaji pale ni mengi sana. Kunahitajika nyumba, kunahitajika vifaa vya ndani vya nyumba ambao wengi wamepoteza, hawana vitanda, magodoro, mablanketi na mambo kama hayo. Lakini pia kunahitajika mahitaji ya watoto ya shule. Wale watu siku nimekwenda kuwaona pale kambini, katika maswala walioniuliza wanasema sasa sisi ndio tumebakia sisi tu. Mwingine alikuwa na mume na watoto kaachwa peke yake. Mwingine alikuwa sijui ana wasaidizi, wasaidizi wameondoka. Lakini kubwa zaidi, mashamba na vijumba vyetu vyote vimekwenda. Tumebaki sisi kama sisi, serikali mnatutazamaje? Nami nikatoa ahadi kwao kwamba hakuna atakayebaki na shida, serikali itawaangalia vilivyo. Kwa hiyo mahitaji bado ni mengi. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa Watanzania, tuendelee kuchanga, twende tukatengeneze kijiji cha waathirika pale, alafu tuweze kuwapa mahitaji ili maisha yarudi Katika hali ya kawaida. Huo ni wito wangu kwa Watanzania kwenye swala la matumizi sahihi ya hizo fedha, na kushukuru Waziri Mkuu. Fedha zetu tunahesabu huku nje kwa vidole. Michango tu ambayo tunaitajataja imeshafika kama bilioni 5 hivi. Sasa mbali ile huyu kapeleka lori la maji, huyu kapeleka nini. Nadhani yote ni vyema tukaiweka kwenye monetary terms ili tukawatangazia umma kwenye janga hili Watanzania kama Watanzania tumechanga kiasi gani wote kwa pamoja. Nihitimishe tu kwa kukushukuru tena Msajili wa Hazina kwa uratibu wako. Hii ni sehemu ya maboresho ya mashirika ya umma kama nilivyosema, na haya ni maelekezo yangu ya tarehe 31 Agosti wa mwaka huu kule Arusha. Nilipokuwa nikizungumza na mashirika ya umma, nilitaka mashirika yawe na mwenendo huu. Nami nikushukuru sana na niwashukuru wakuu wote wa mashirika kwa kujielekeza huko kwamba mashirika haya yaliundwa yasaidie serikali. Sasa mwendo ni huo, mashirika twende tukazalishe, tuisaidie serikali. Niseme ni mwendo mzuri na twendeni tujielekeze huko. Baada ya kusema hayo basi niwashukuru sana. Nishukuru kwa hili la leo, nami kama mkuu wa nchi niwahakikishie fedha hii iliyotoka tamsimamia vizuri Waziri Mkuu kwamba fedha hii ikafanye yale tuliyoyakusudia ya kuwapa faraja wenzetu. Lakini Waziri Mkuu umesema lile la miji sasa, na juzi nilisema mikoa, wilaya, halmashauri zisimamie maeneo yao. Hili la mvua kuwa kubwa juu ya wastani tulilisema miezi miwili kabla mvua kunyesha, tulilisema sana. Lakini kawaida yetu wa Tanzania tuna ile kuona ni kuamini. Tulisubiri mpaka tuone, sasa ndio tuamini kwamba kweli yale tulioambiwa yapo. Kuna watu wako mabondeni, tuliwaomba watoke mapema, wamebakia mabondeni mpaka wamefurikiwa. Wakishafurikiwa wanasema serikali, ile ni kusudi. Lakini kuna hawa wanaoshughulika mitaro na nini, tulisema mapema, hakikisheni mitaro yote imezibuliwa, maji yatakapokuja yaende. Lakini kama ilizibuliwa hakukuwa na follow up, kiasi ambacho sasa yale yanayoburutwa yanakwenda kuziba mamitaro yale yanaziba tena, mafuriko yanakuja. Lakini kwa wananchi pia, na wananchi wanisikie, tabia ya kusubiri mvua kubwa wanatupa mataka huko kwenye mitaro, na hii ndiyo inayoleta sasa mafuriko. Sasa ukitengeneza kwako unakwenda kumharibia mwenzio wa mtaa wa pili, wa mtaa wa tatu, sababu ukitupa taka wewe hapa haziendi mbali za kwenda kuziba mtaro, mwenzio kule unamtengenezea maafa. Wanadhani mikoa, wilaya, halmashauri tusimamie hayo, tusimamie hayo, ili mvua hizi zinyeshe, maji yapite. Kwa bahati mbaya ndio tumeanza tu kujenga mabwawa ya kukinga haya maji. Kwa kuna maeneo maji haya tayari yanakingwa, kuna maeneo bado maji yataendelea kupotea, hatutayakinga, lakini tujipange sasa, maji haya yasituletee athari. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa shughuli hii ya leo, na niseme tena umoja na mshikamano ndio chachu ya maendeleo yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Rais, na mpaka kufika hapo tumefika mwisho wa shughuli yetu. Hatua ya mwisho itakuwa tu ni picha takriban nje kwa pale nje. Kwa hiyo naomba viongozi wetu baadhi na wengine tutakutana pale nje. Karibuni sana na asanteni sana.